Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Watu wengi wamekuwa wanahusianisha uwepo wa mazingira hafifu ya kufundishia na kujifunzia kama ni moja ya chanzo cha kutokuwa na elimu bora katika maeneo yao. Katika hojaji iliyofanywa na Haki Elimu mwaka 2008 iliyotathmini maana ya elimu bora, washiriki wote ambao waliojiwa walihusianisha uwepo wa vifaa au vitendea kazi kama maabara, madarasa, vyoo na mazingira ya kufundishia na kujifunzia kama ni vitu muhimu sana kwenye kupima ubora wa elimu. Lakini hali ya shule zetu ikoje? Leo katika Tafakari Time tutaangazia mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kiasi gani yanamwezesha mwalimu kufanya kazi yake kwa ukamilifu. Kama utakavyoona mtazamaji, hapa nilipo ni takriban kilomita 55 kutoka Mpanda mjini. Nimekutana na wanafunzi hapa, ni kama wanafunzi wanajifunza. Ningependa kufahamu zaidi, na utaona katika hali hii ya mvua wanafunzi hawa wanawezaje kusoma na kuelewa. Nitapenda pia kufahamu mwalimu aliyeko hapa anahimili vipi aina hii ya mazingira ya kufundishia na pia kujifunzia kwa wanafunzi. Twende pamoja tufahamu zaidi kuhusiana na hali hii. Habari?
Salama, salama, habari za huko?
Habari za asubuhi mwalimu. Salama tu. Jamani wanafunzi hamjambo? Maraba. Za masomo? Nzuri. Mnafurahia mnachojifunza? Ndio. Ndio eh? Ndio. Safi kabisa. Mwalimu, ningependa kufahamu kwa hawa wanafunzi naoona, naamini ni wanafunzi wa darasa lako. Wako wanafunzi wa darasa la ngapi mpaka la ngapi?
Hapa tuna madarasa tu mawili, na maana kwamba la kwanza na la pili.
Okay. Na wewe kama mwalimu ulipata mafunzo yoyote kabla ya kuanza kazi hii ya ualimu?
Chuo sikwenda, lakini chuo ndio nilikuwa natarajia kwenda.
Kwani katika eneo hili ambalo shule hii ipo, kuna shule nyingine ipo karibu hapa, na kama ipo karibu ni kilomita ngapi kutoka hapa?
Kwa hapa kiufupi kuna shule iko mbali sana, maana yake hapa kama kilomita tuseme hata 30. Kwa mtu mkubwa kama masaa 5 unatembea, kama mtoto huyu yawezekana hata masaa 8 hajafika shuleni, hapo inakuwa ni kazi. Ikaona tuanzishe shule hapo watoto wao wanapata kama haki za msingi, kama vile elimu tunavyosema.
Napenda pia kufahamu shule hii baada ya kuwa imeanza ina muda gani, lakini pia mmeweza kusajiliwa au hata kutambuliwa na uongozi wa eneo hili kwamba hii ni sehemu sahihi ya watoto kusoma?
Shule inakumbua tulianza tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2016. Ndani ya kuwafundisha tulifundisha kwa juhudi, baadhi ya watoto wengine tukawabagua akawa darasa la pili kwa watoto ambao wanaoelewa.
Okay. Sasa shule hii imesajiliwa?
Shule bado haijasajiliwa.
Vipi kuhusu uongozi wa kijiji, inaitambua kama ni sehemu ambayo watoto wanakuja kusoma?
Huo utaratibu tulikaa na mwenyekiti ndo mpaka sasa hivi anafuatilia kuhusu kunawe kutambulika, maana yake mpaka sasa hivi haijatambulika vizuri.
Okay. Na walimu hapa mpo jumla wangapi?
Tupo walimu wawili.
Okay.
Ambao mmoja lakini anatoka sehemu mbali kidogo, kutokana na hali ya hewa ya mvua hakuweza kufika shuleni.
Unapata motisha gani? Unalipwa na wanakijiji au kuna aina gani ya motisha unapewa wewe kama mwalimu ili uweze kuendelea na kazi yako ya ualimu?
Yaani kwa hapo kwa Waingereza wanasema kuna disturbance allowance, ya maana yake kama kuna kaposho tu.
Okay.
Lakini kusema malipo kabisa hapa hawana uwezo wa kuweza kunilipa.
Na uposho unalipwa shilingi ngapi kama utaweza kusema?
Hiyo disturbance allowance wanaweza kunipa hata 30,000, lakini bado ndio tulikuwa tunashughulikia sasa watoto ni wapate kwanza kuelewa kwanza, ndio wanao kama nafundisha au sifundishi.
Mtazamaji wa Tafakari Time, kama ulivyoona, hii ni shule moja tu ya Western inayopatikana katika kijiji hiki cha Western. Safari yetu ya kutembelea shule zingine na mazingira mengine ya wanajamii wa Tanzania bado inaendelea katika Tafakari Time, na kukaribisha uendelee kujiunga nasi. Mtazamaji, nimetoka kwenye shule ya msingi Western kama ulivyoona, na hapa basi niko na rafiki wa elimu, mmoja wa wadau muhimu sana kwa Haki Elimu katika kuendeleza masuala ya elimu katika maeneo ambayo wanatoka. Hali ya pale kwanza, tukianzia tu, unajisikiaje?
Kwa kweli kwanza, kitu cha kwanza ni wapongeze kwanza hii jamii, inaonekana ni watu ambao walisahaulika. Kama tulivyoangalia idadi ya wanafunzi 160, hao walikosa haki yao ya kwenda kusoma, lakini wanakijiji wameweza kujiunganisha pamoja na kuanzisha hiyo shule. Lakini kwa elimu tunavyoitaka, urafiki ule wa elimu sio kidogo, mazingira yamekuwa magumu sana na ni hatarishi sana, lakini bado hatuwezi kuwakatisha tamaa hawa jamii. Tunahitaji kutia nguvu hapo ili waweze kwenda vizuri.
Lakini unazungumziaje kiujumla mazingira ya walimu kufundishia na kujifunzia hasa katika eneo ambalo wewe umekuwa unafanya kazi kwa muda mrefu? Hali ikoje?
Bado katika mkoa wetu hali ya mazingira ya ufundishaji kwa walimu bado yako duni sana. Japo zipo shule ambazo ziko nafuu, lakini bado kwa kweli shule ni nyingi ambazo ziko hali duni sana, ukizingatia madarasa, madawati, nyumba za walimu ndio mtihani mgumu sana.
Walimu wamekuwa wanajisikiaje hasa wale ambao wanatoka maeneo ya mbali wanakuja wanapangiwa maeneo kama ya huku, eh? Tumetembea kilomita nyingi sana kutoka mjini tayari na barabara haikuwa nzuri. Walimu wanasemaje kama wanapata nafasi ya kuongea nao?
Kwa kweli walimu kwa kweli wanavyosema sasa ni hali ya kukata tamaa kwa kweli kwa haya mazingira sio. Sasa ndio maana unakuta wengi wanapenda kukimbilia mjini kushindwa kufanya huku kazi katika maeneo ya vijijini, na sana sana unakuta wanaopangiwa sasa ni wale ambao unamuona huyu anaweza akastahimili, lakini kwa mtu ambaye vijana, mabinti hawawezi kukaa maeneo kama haya ya vijijini. Na ukizingatia sasa wanafunzi wanatakiwa wafundishwe na walimu wa jinsi zote mbili, hapo mwalimu wa kike na wa kiume, kutokana na katika masuala mazima ya makuzi, lakini hali inakuwa ni ngumu, inashindikanika kabisa.
Pamoja na changamoto ya miundombinu katika shule zetu, lakini bado uwiano wa wanafunzi na walimu umeonekana pia ni tatizo. Je, changamoto hii ina athari gani katika zoezi la kujifunza na kufundisha?
Zamani sisi tulikuwa tunatawala darasa la wanafunzi 45. 45 kabisa, unamwelimisha mwanafunzi mpaka anaelewa. Sasa safari hii, miaka hii tuseme darasa moja wanafunzi 120, mwalimu anashindwa kutawala darasa. Unaona? Wewe unafundisha huku mtoto mwingine yuko chini, huyu anamgonga huyu, mara mwingine anafanya hivi.
Sisi tulipokuwa nasoma ilikuwa wanafunzi darasa moja 30 mpaka 45. Yaani mwalimu anamuona hata yule wa nyuma kama anacheza anamwambia mbele. Sasa darasa moja linakuwa na wanafunzi 100. Sio rahisi kwamba mwalimu atamuona yule aliyoko nyuma wa 100. Ndio maana sasa utakuta watoto sasa hivi wakiingia darasani wengine wanakwenda na simu, anaweka kwenye vibration, ana chat. Kule mwalimu anafanya nini? Anafundisha.
Mwalimu mmoja hawezi akafundisha kipindi kwa dakika 40 akasema kwamba ameshawasaidia watoto wote. Watoto ni wengi mno madarasani, kwa hiyo hiyo nayo inaleta shida. Naweza nikafundisha tu nikaenda wale walioelewa ndio nikaendana nao, lakini wengine wengi nikawaacha. Miaka ya nyuma tulipokuwa tunaanza kazi, unakuta labda darasa ina watoto 30 mpaka 50. Mwalimu una uwezo wa kumzungukia kila mtoto katika dakika 40 na ukajua kabisa nani anauelewa mzuri, nani anauelewa wa taratibu, ukamsaidia. Lakini sasa hivi watoto ni wengi mno darasani, hujui yupi ni mwepesi, yupi ni mzito. Kwa hiyo katika watoto 100 na kitu unaweza ukashangaa unaenda na watoto 30, wengine wote umewaacha nyuma.
Mimi Bahati Omari Ramadhani naoongea hapa ndio mwalimu pekee wa somo la chemistry Kutukutu ambayo ina form 1, form 2, form 3, form 4. Sasa hebu angalia picha ya mzigo wa huyu mwalimu anaokuwa nao, manake anakabiliwa na kitu changamoto nyingine ya ukosefu wa muda wa kujiandaa, kwa sababu yeye akigeuka tu kwenye ratiba vipindi, akigeuka tu kwenye ratiba vipindi. Na huyu mwalimu tumesema anakaa nje ya shule kwa sababu shule hazina nyumba. Ina maana anakabiliwa na muda wa kujiandaa mara nyingi, maana yake mwalimu kujiandaa haiwi sana, anajiandaa kidogo tu anaingia darasani. Sasa ile inachangia pia, anaweza mwalimu mwenyewe akadumaa, asitoe vitu vinavyotakiwa. Lakini mwalimu mimi kama Bahati Ramadhani nakabiliwa tena na kwenda maabara, kwa sababu serikali yetu bado haya mambo ya lab technician hawaja waajiri ma lab technician. Kwa hiyo mwalimu mimi tena natakiwa niwapeleke watoto maabara, kwa sababu haya masomo ya sayansi yanasomwa sana na yanakumbukwa sana, mtoto anapata ujuzi sana kwa kufanya vitendo.
Unaweza ukaja ukakuta darasa halina mwalimu, walimu wapo darasa lingine.
Kwa hiyo walimu ni wachache. Tukawahi kumfuatilia mwalimu mkuu kuhusu walimu, tukae na mratibu elimu tuone kwamba walimu tunawapataje. Mwalimu mkuu anasema hilo swala niachieni mimi mwenyewe ndo nitakayelishughulikia. Sasa hilo niachieni mimi mwenyewe nitalishughulikia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa tano hatuoni walimu kuingia. Kwa hiyo bado sisi linatuumiza.
Waangalie na zile sehemu za walimu na sehemu zile za mashuleni, kwa sababu utakuta sehemu zingine zina walimu hata 30 na kitu na watoto wanafunzi ni wachache. Utakuta sehemu zingine kama hapa shuleni kwetu watoto wako wengi sana, lakini walimu ni wachache. Kwa hiyo tunakuwa tumebeba mzigo mkubwa sana, na mzigo unatuchosha sana, tunashindwa hata kufanya majukumu mengine au kuwasaidia hata watoto kwa kina kutokana na upungufu wa walimu. Kwa hiyo tunaiomba hii serikali ya tano itusaidie sana, hasa hasa shule hizi za vijijini kuongeza idadi ya walimu.
Katika safari yetu ya kuelekea mkoani Ruvuma, tumepita hapa, tumekutana na moja ya shule inayopatikana takriban kilomita 16 kutoka makao makuu ya wilaya ya Tunduru. Shule hii basi inaitwa Shule ya Msingi Temeke, na tukaona si mbaya kama tutapita hapa tuongee na walimu watueleze kuhusiana na masuala ya mazingira ya kujifunzia na kufundishia yakoje. Ningependa kutafuta walimu hapa kidogo nizungumze nao. Habari?
Salama tu, habari asubuhi.
Salama, naomba ujitambulishe na wewe ni nani hapa katika shule ya msingi Temeke?
Mimi naitwa ni Mwalimu Majaliwa Gaula, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Temeke.
Okay. Nimempata mtu sahihi kabisa ambaye nataka kuongea naye. Mwalimu mkuu, kwanza labda utueleze kidogo shule yenu ilianza lini, mna wanafunzi wangapi na ilianzaje anzaje?
Hii shule imesajiliwa rasmi mwaka 2015 na hadi sasa hivi kuna darasa la awali, la kwanza na la pili. Jumla ya wanafunzi ni 123, ikiwa wavulana ni 66 na wasichana ni 57. Na hii shule ilianza kwa jitihada tu za wazazi baada ya kuona kuwa watoto wao wanaenda kusoma mbali kidogo na eneo hili, basi wakaamua kuanzisha hii shule, na iliposajiliwa rasmi basi serikali ikaanza kuwaleta walimu.
Sawa kabisa. Na mpaka sasa hivi shule hii ina walimu wangapi?
Mpaka sasa shule ina walimu wanne, walimu wa kike wawili na walimu wa kiume wawili.
Sawa kabisa. Na unaweza ukanielezea kidogo ili hata mtazamaji afahamu shule hii ina majengo mangapi, jengo lipi ni ofisi ya walimu na nyie kama walimu mnakaa katika mazingira gani? Kwa haraka haraka tu ututembeze kidogo kwa kutuoneshea kwa mkono kwamba shule ikoje.
Shule hii ina jengo hasa la kudumu ni moja la darasa ni hili hapa, alafu pembeni pale kuna ofisi ambayo inatumika kwa ofisi ya mwalimu mkuu na ofisi ya walimu.
ambalo Kwa mnatumia ofisi moja?
Tunatumia ofisi moja. Pia kuna jengo hili ambalo ndo lilianza, ambalo kama linavyoonekana hapo ndo lilikuwa ambalo sasa hivi wanasomea darasa la pili, na kuna chumba pale kidogo kilikuwa ofisi mwanzoni wanasomea darasa la awali, na pia kuna nyumba ile pale inaonekana kama ni nyumba ya mwalimu, ndio nyumba anayokaa mwalimu mkuu.
Mazingira ya kufundishia kwenu nyie walimu yakoje?
Kwa kweli mazingira ni magumu kutokana na upungufu wa vifaa. Mfano tuko walimu wanne lakini tuna meza mbili, tuna viti vitatu, kwa hiyo kuna mwalimu mmoja anakosa viti. Kwa hiyo hilo lipo. Hata ukiangalia madarasani kama darasa linavyoonekana, hata ule ubandikaji wa zana kidogo unasumbua, ingawa walimu wanajitahidi kutengeneza hizo zana. Pia ukiangalia tuko katika ule mfumo wa ufundishaji wa KK, lakini darasa letu na maelekezo ya ufundishaji wa KK ni tofauti. Kwa hiyo darasa letu halikidhi vile vigezo, kwa hiyo tunashindwa baadhi ya vitu kuvitumia. Hatuna hata store, kwa hiyo utakuta ofisi tunachanganya, ni store hiyo hiyo, ofisi ya walimu hiyo hiyo, ofisi ya mwalimu mkuu hiyo hiyo. Kwa hiyo karibu mambo yote ni humo humo.
Fanya kazi katika mazingira yasiyoridhisha, hutakuwa motivated, yani ule motisha wa kufanya kazi hautakuwepo. Na wakati mwingine una ufanisi nao utakuwa ni wa chini. Sasa mazingira ya kufundishia na kujifunzia yamekuwa ni changamoto kwetu. Unakuta miundo mbinu, madarasa hayatoshi, unaingia kwenye darasa madawati hakuna, unaweza kukuta kuna dawati moja. Juzi hapa nilikwenda Kilwa, nikaingia kwenye darasa hadi kulikuwa na darasa ambalo lilikuwa na wanafunzi zaidi ya 45, kulikuwa na madawati matatu tu. Wanakaa kwenye floor tena kwenye vumbi. Sasa mfikirie huyu mwalimu ambaye mwalimu ni sehemu, ni kiungo kikubwa sana katika kutoa elimu na kutoa elimu iliyo bora. Anatoka kwenye nyumba ya mbavu za mbwa, anakwenda shuleni, anaingia kwenye darasa linavuja, watoto, msongamano ni mkubwa. Huyu mwalimu hatatoa kazi inavyopaswa, lakini pia hata kuwa na muda wa kuzunguka na kuwaona watoto jinsi ambavyo wanaufahamu na kuwasaidia wale ambao labda ni slow learner.
Inafunguliwa shule ambayo unakuta yani ni nani hii tu banda tu halina chochote, lakini mwalimu anakaa pale, wanafunzi wanakaa pale wanasoma. Bwana, hakuna kitu kingine chochote. Sehemu nyingine kama huku kuna shule moja inaitwa Bugu ambapo walimu lazima wapite kwenye maji, wakifika wanalazimika wakati mwingine kuchukua nguo kuweka kichwani au kutafuta watu wa kuwasaidia kuvuka mto. Sasa hata kama ni kazi kwa kweli, si hapo, si unaona tu kwamba mtu huyu yuko pale kwa sababu ya mshahara tu. Ile ari ya kufanya kazi ile hamna. Na bahati mbaya sana serikali yetu au wakubwa wetu wanafanya sehemu hizo kama sehemu za adhabu. Yaani mtu akienda kule hawezi kukumbukwa tena.
Nilifika sehemu moja inaitwa Mbaha, ni Mbinga huko ndani ambako kuna mdogo wangu anafundisha. Nilipofika hata machozi yataka kunitoka sababu nilikuta walimu wanne akiwemo na huyo mdogo wangu, na kuangalia mazingira anayeishi yeye na wanafunzi pia jinsi wanavyosoma wakikaa chini, hakuna madawati. Ile hali kidogo hata mimi ikanifadhaisha, kaona ni mazingira magumu sana. Hata mwalimu unapomtoa mjini kumpeleka sehemu kama ile, kwa mazingira ya kuanzia kuishi yeye pamoja na wanafunzi, ni kitu ambacho kinakuwa ni vigumu sana hata kupata elimu bora. Nilipokwenda nilikuta amekata tamaa. Amekata tamaa na kusema kwamba kama kuna uwezekano nipate uhamisho nirudi mjini. Lakini kwa sababu serikali hairuhusu kuhama haraka, ila ningetamani niondoke huku. Yule ndugu yangu alilalamika akasema pia wakati mwingine hata mgongo huo unamuuma, kwamba anapoinama muda mrefu hivi kufundisha, inabidi katika wanafunzi labda waliokaa chini labda wako 50, mumpitie mmoja mmoja, kutwa mzima unaweza kujikuta kwamba lazima mgongo uweze kukuuma. Tofauti na yule anayekaa kwenye madawati, inakuwa ni rahisi kwako, unamfundisha ukiwa umesimama.
Sisi tunakaa shuleni chini kila siku tunakaa, anokaa ndo tunakaa kwenye, wanaowaia ndo wanakaa kwenye madawati. Nachosema ndo hivyo, tunakaa chini, yaani hatuandiki vizuri mwalimu anavyotaka, tuandika vibaya vibaya.
Watoto wanakaa chini, hamna madawati. Wakirudi shuleni nguo zimechafuka, ukiwauliza mbona mmechafuka, tunakaa chini.
Uhaba huo wa madawati kwa kweli ni mkubwa zaidi, sana sana kwa watoto. Ile hali nayo inasababisha hata watoto pia kuwa watoro, sababu mtoto ametoka nyumbani kwa mzazi wake, labda amemweka vizuri, anapofika shuleni mtoto anakaa chini. Sasa akijiangalia, basi ile nayo watoto kwa kweli wanajisikia kuwa watoro.
Darasa linajaa watoto 200 chumba kimoja, unakuwa sasa ni mkutano. Na mimi ndio hicho kilichonifanya mimi mpaka nikasema sasa mimi nastaafu. Kwa kweli nilikuwa naona uchungu, tafundishaje hawa watoto alafu watoto wenyewe wamechanganyikana umri, miaka 6, miaka 5, miaka 7, miaka 8. Kwa hiyo naangalia miaka 6 kulialia kila saa, miaka 5 hawezi hata kushika kalamu, miaka 7 ni afadhali afadhali kidogo, miaka 8 ndio sasa kidogo naenda naye vizuri. Kwa hiyo unakuwa mchanganyiko huo.
Kwa shule ya msingi Singino tupo walimu 18. Kuna matundu ya vyoo matatu ambayo nayo sio hayastahili kwa kusema kama walimu wanaenda kujihifadhi. Kwa hiyo ukija shuleni asubuhi, kama unakaa mtaani huko mpaka ukirudi jioni ndio utaenda nyumbani kwako. Lakini kwa mazingira ya shule, kwa sababu utakuta hivyo vyoo havina milango, matundu yake mabovu.
Tumefundishwa mitaala mipya lakini vitabu havijafika mpaka leo mashuleni.
Kwa hiyo mwalimu inakuwa vigumu kweli kupata, yani mada unazijua lakini kitabu hakipo, inabidi kutafuta vitabu sehemu mbalimbali, na shule nyingi vitabu havina. Kwa hiyo inabidi uchukue hata vya madarasa ya juu imradi kufidia lile somo linataka nini.
Kwa mfano madarasani labda inabidi tubandike mapicha ama nini, lakini utakuta darasa halijawekwa plaster, halijamalizika. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa watoto, kuna vitu vingine wanashindwa na sisi walimu tunashindwa kuvifanya kwa sababu ya mazingira. Mimi ualimu naupenda by nature, yani napenda kufundisha watoto, lakini labda mazingira ndio yananikatisha tamaa.
Juzi tulikuwa mazoezi kwa kuwakagua walimu wanaofanya mazoezi. Nimepita shule nyingi za vijijini ambako ukienda kule unaangalia unaona kwamba mwalimu anafanya kazi katika ofisi hii, inakatisha tamaa. Sasa kama kijana ambaye amekwenda ameona awe mwalimu, akiona mazingira kama yale, anaona labda amekosea.
Tusiseme eti wanafunzi wanafeli. Wanafunzi wanafeli kwa sababu walimu wenyewe wamechoka kukaa katika mazingira magumu. Huwezi ukatoka nyumbani hujala eti unafikiri eti utamfundisha mtu akuelewe. Wewe mwenyewe tu umeshindwa kujielewa akilini, afu umfundishe mwenzako akuelewe. Hiyo haiwezekani.
Tafakari Time.
Mtazamaji wa Tafakari Time, tumepata nafasi ya kutembelea shule ya msingi Muungano inayopatikana takriban kilomita 70 kutoka makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Songea. Na hapa basi tutapata nafasi ya kuona mazingira ya kufundishia na kujifunzia, na kukaribisha sana uwe nasi wakati huu, wakati tunapoenda kumtembelea mwalimu mkuu na kufahamu zaidi kuhusiana na mazingira ya shule hii na kiasi gani basi yanaathiri kazi yake kama mwalimu. Karibu sana, tuwe sote. Mwalimu, tumekuja kutembelea shule yenu, lakini tungependa kidogo tutembeze tufahamu shule hii ina wanafunzi wangapi, madarasa yakoje, kidogo tufahamu aina ya maeneo ambayo yapo hapa.
Karibu.
Asante.
Tunaanza na huku. Humu hili ni darasa na hapa kuna wanafunzi wa darasa la 4 na kule kuna wanafunzi wa darasa la 3.
Mwalimu, umeniambia hawa ni wanafunzi wa darasa na hawa
la 4 darasa la 3.
Kama una madarasa mawili katika chumba kimoja na kila darasa kwa mtaala wanatakiwa kusoma kitu chao, inakuwaje usikivu wa wanafunzi, lakini pia kuzuia ule mwingiliano wa yale ambao mnakuwa mnayafundisha?
Sasa kutokana na hali tulionayo, uhaba wa vyumba, hatuna namna kwa sisi walimu. Uwezo wetu umefikia hapo, lakini tumeshawaweka tu wanafunzi katika hali kwamba tukiingia kwa darasa la 4 kuwafundisha kwamba darasa la 3 wanatulia, kama wana kazi yao wanaendelea na kazi yao, ila sisi na mwalimu kama ulivyoona anaelekea kama darasa la 3 anaelekea upande huu wa darasa la 3, kama darasa la 4 anaelekea upande huu wa darasa la 4. Kwa hiyo mwanafunzi wa darasa la 4 anajua sasa hivi mwalimu yupo kwa ajili yetu sisi. Akiingia darasa la 3 na mwalimu wa darasa la 3 anajua, darasa la 3 wao wanajua kwamba sasa hivi mwalimu yupo kwa ajili yetu sisi.
Aise, natamani sana kufahamu madarasa mengine kuna nini. Kama utapenda mwalimu, naomba tuendelee. Na hii ndio ofisi peke yake ya walimu.
Hii ndio ofisi peke yake, ila wamegawanyisha sehemu mbili, huku tunakaa walimu na kule mwalimu mkuu.
Okay. Hamjambo? Ehe, na huku wanasoma darasa na hao ndio wanafunzi wote mwalimu?
Hapa ni wanafunzi wote, lakini kwa leo hawajafika idadi kamili.
Jumla huwa wanakuwa wanafunzi wangapi?
Wako jumla 19.
Okay. Mwalimu, katika darasa hili wanasoma darasa la ngapi?
Humu wanasoma darasa la pili, la kwanza na darasa la awali.
Chumba hiki hiki kimoja?
Chumba hiki hiki kimoja wanachanganyika humu humu. Ila sasa kwa kuangalia mwingiliano mkubwa sasa hivi tumeamua kutenganisha kidogo. Darasa la kwanza na awali wao wanasoma asubuhi, alafu darasa la pili wanasoma mchana, kwa sababu wao vipindi vyao vile wanaishia saa 5 la kwanza, pale wanashika darasa la pili hadi saa 10 wanamaliza masomo.
Hapa
Hapa
inakuwaje?
Chumba hiki unachokiona ni cha darasa la 6 na hiki chumba unachokiona wanasoma darasa la 5.
Habari mwalimu. Pole na kazi. Asante, karibuni. Asante.
Unaweza kukaa.
Hapa kama unavyoona, hawa ndio wanafunzi wa darasa la tano kwa idadi yao, japo hawajakamilika. Wengine wale kama nilivyokuambia mwanzo wanaoishi pembeni, siku moja moja kuja huku ni mbali.
Jumla darasa hili lina wanafunzi wangapi?
Hili darasa lina jumla ya wanafunzi 22.
Na haya ndio madawati yote.
Haya ndio madawati yote ya wanafunzi 22 wakifika wote.
Na hakuna anayekaa chini wakifika wote. Huo wanabananaje hapa?
Hapa kwa asubuhi wanapata shida kwa kweli. Bora hata unaona sasa hivi kidogo hapa wamekaa watatu, hapa wanne, hapa wale watatu. Kwa asubuhi lao wakifika wote inakuwa tabu. Baadaye kama darasa pili pale wakifika kidogo tunagawa kule dawati moja huku. Kwa hiyo tunawachanganya tu hivi hivi, kama wakusimama akiwa nyuma wanajibana.
Mwalimu, huu ubao kwa kawaida tu unawezaje kuandika notes zote na wanafunzi wakaelewa kwa darasa ambalo wapo?
Inawezekana kulingana na mazingira, lakini kikawaida haiwezekaniki. Lakini sasa tunachokifanya, tunatumia au tunafanya mazingira yaliyopo. Tunaandika kama kidogo, wanaandika kama kuandika notes, wanafuta. Kama kuna vitabu labda maswali yanataka kwenye vitabu, tunachukua vitabu tunawapa watumie vitabu. Sasa hapa panatumia tu kama sehemu ya mifano.
Mwalimu, kwa jinsi ninavyoona sasa hivi tu kuna wingu tayari linajitengeneza pale.
Ndio.
Mvua ikinyesha panakuwaje hapa?
Hapa kwa kweli mvua ikinyesha mwanafunzi hawezi kukaa. Kwa hiyo wenyewe tumeshawaweka sawa, wakiona dalili ya mvua au manyunyu yameanza, wanakusanya madaftari tayari wanaelekea kwenye madarasa yale mawili ambayo yako safi kidogo.
Sasa mwalimu, mwingiliano wa kuelewa kati ya darasa hili la sita na la tano, kwa sababu ukiangalia kwa hiki kitu ambacho umeweka hapa, hii miti, maanake mwalimu akiwa anafundisha huku na wa huku wanasikia, inakuwaje?
Ndio. Sasa kama ulivyoona kule, kama tumeweza kule tumewaweka huku na huku. Kwa hiyo kama mwalimu yupo huku na kule yupo mwalimu, basi wao huku tunawaelekeza macho yao, wao wanaangalia, wanamfuata mwalimu wao aliyopo mbele, na wale kule wanamfuata mwalimu wao aliyopo mbele. Kama mwalimu kule wamepewa kazi, basi wanatulia, tunaweka katika hali ya utulivu. Basi kule labda kama anapiga kelele kidogo, mwalimu inabidi usimame kidogo, waambie kule kaeni kimya, sisi tunaendelea na somo huku. Ukitoka kule ukimaliza, ukiona anaendelea tena, unaenda tena unawanyamazisha, unarudi huku. Kama upo kule huku wanaleta fujo kidogo, inabidi utoke kule, au kama unavyoona unaweza tu ukapaza hata sauti kidogo, huku wanasikia la sita kelele huko, wanakaa kimya.
Okay.
Kwa hiyo kwa wenyewe kidogo sasa hivi sasa kulingana na mazingira nahisi wameshazoea sasa.
Kwa saizi nafundisha madarasa manne. Kwa kweli haya madarasa manne tunafundisha kwa sababu ya uhaba wa walimu hapa tulipo, kwa sababu mwalimu mmoja anafundisha awali, la kwanza na la pili. Kwa hiyo si walimu tuliobakia wawili ndio tunatakiwa tufundishe darasa la 4, la 3, la 5 na la 6. Sasa kwa upande wa kumudu vipindi aisee ni mgumu, kwa sababu ndani ya dakika 40 unakuwa na vipindi viwili. Kwa hiyo inatakiwa uende la 3, uende la 4 na mwingine aende la 5, aende na la 6. Sasa kwa hapo inabidi sasa mwalimu uwe kidogo utumie uzoefu wako katika kazi. Utaenda huku utafundisha dakika 20, utaacha kazi, utarudi huku utafundisha dakika 20, utaacha kazi. Ila sasa ugumu unapokuja kukiwa kuna mvua, kwa sababu msongamano wa wanafunzi unakuwa kwenye vyumba viwili. Kwa hapo ndo hauwezi ukafanikisha lengo, kwa sababu mwalimu mmoja akiingia mle, wewe unabidi ubaki ofisini mpaka aje atoke ndipo wewe uende. Mazingira sio anuai kwa mwanafunzi hata kwa mwalimu. Haya mazingira bado mpaka yananipelekea nione kazi ya walimu ni ngumu.
Kama kuna kitu ambacho ungependa kusema ili kuweza kutia hamasa kwa wanajamii, serikali inayokusikiliza naamini kupitia Tafakari Time, mwalimu, unapenda kusema kitu gani?
Mimi ninachopenda kushauri tu kwa serikali itembelee mazingira yote, ione, iangalie. Kama wewe leo ulivyofika hapa umeona, najua umejifunza kitu Utakavyotoka hapa utaenda kusema, utajua kweli wenzetu wao wanaishi huko katika mazingira magumu yako aina hii, ila kwa kusikia tu tofauti na kwa kuona kama mlivyotembea nyinyi leo.
kabisa.
Kwanza tunawashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante. Mtazamaji wa Tafakari Time, kama ulivyoona tulipata nafasi ya kutembea na kuona hali halisi ya shule ya msingi Muungano.
Hatuwezi kuficha maneno, changamoto katika sekta yetu ya elimu bado ni kubwa, na umeona mazingira ya kufundishia na kujifunzia wanafunzi bado ni changamoto, lakini pia ni changamoto kubwa zaidi kumwezesha mwalimu kufanya kazi yake kikamilifu. Wiki ijayo tutaendelea kuangalia mazingira ya walimu kule wanakoishi, kwa kiasi gani nayo yanaathiri uwezo wao wa kufundisha hapa shuleni. Hii ni Tafakari Time na kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi.
Tafakari Time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari Time.